Kama huja follow page yetu ya Instagram @EastAfricaTV, naomba ufanye hivyo sasa hivi ili tuweze kwenda sawa, tuweze kusoma comments zenu ambazo mnazituma kule. Soga zetu zote ziko kule na Mtukati tuweze kusoma hapa, tu interact pamoja. Tuko kwenye kipengele cha Mtukati. Kabla hatujaenda huko, nawakumbusha tena akina mama wote ambao wana watoto kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5 kutumia virutubishi vya Soleo. Naona sasa hivi virutubishi vya Boresha. Naona sasa hivi tumeanza kuelewana kidogo, kwa sababu wengi wamekuwa wanajua wapi pa kuvipata, wengi wamekuwa wanajua wapi hivi virutubishi vinafanya nini kwa mtoto wako, kwa afya ya mtoto wako, na wengi wamefanya juhudi za kwenda kuvitafuta. Lakini kama wewe bado hujafanya hivyo na mtoto wako hatumii virutubishi, subiri nikwambie, anatakiwa kama ana miezi 6 mpaka miaka 5 anatakiwa kuanza kutumia virutubishi hivi vya Boresha, kwa sababu vinamuongezea hamu ya kula, vinamjenga kimwili na kiakili, vinamuongezea damu, lakini pia vinamtengenezea maisha yake ya baadaye. Anakuwa na uelewa, anakuwa mwepesi sana mtoto wako. Yaani utaona tofauti baada ya muda mfupi sana kama hujaanza kutumia hivi virutubishi. Fanya hivyo. Virutubishi hivi vinapatikana maeneo mbalimbali, kama vile maduka ya dawa, maduka ya chakula, maduka ya mangi hapo, duka lolote lile unaweza ukapata virutubishi hivi kwa bei nafuu sana, kwa sababu kipakiti kimoja kinauzwa shilingi 200, boksi hili lote linauzwa 6,000. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua unataka kununua virutubishi hivi kwa kiwango gani. Unataka kununua 10 kwanza, unataka kununua 5, unataka kununua boksi zima, inategemea na bajeti yako. Lakini hakikisha unamwekea mtoto kwenye chakula kilicho na rojorojo, sio unamwekea kwenye wali, hapana. Whether kwenye mchuzi, whether kwenye viazi, whether mtori, vitu kama kwenye uji, ndio unamwekea mtoto kimoja tu kwa siku. Anakuwa anapata afya yake nzuri sana na anakuwa na afya nzuri kuendelea mbele. Sasa kama unataka virutubishi hivi au unataka, kuna ambao wanataka kuwa mawakala ili waweze kuviuza, tafadhali piga simu namba 0756816002 au 0655 40 40 60. Lakini uzuri ni kwamba wanapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni Soleo_Tanzania, Facebook ni Soleo Virutubishi Tanzania, lakini YouTube ni Soleo Tanzania. Sasa tuko kwenye kipengele cha pili cha Mtukati na tunaongelea leo kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza uka follow your dreams, ukafuata ndoto zako kwa Kiswahili. Tuko na Celine Conrad ambaye yeye na story ambayo nilisikia ilikuwa inahamasisha kwa kweli. Alikuwa anafanya kazi, ni binti mdogo tu alikuwa anafanya kazi, akaacha kazi, akaanza kufuatilia ndoto zake. Lakini ameandika kitabu kwa hiyo safari yake yote ambayo amekuwa ameifanya. Inaitwa Nguvu ya Shauku. Celine, karibu sana kwenye Dadas.
Asante.
Yaani nikikuona mdogo, unaonekana mdogo kwa kila kitu. Sura yako inaonekana mdogo, yani everything, yani unaonekana mdogo, lakini umekuwa na uthubutu. Waambie watazamaji, kabla hujaacha kazi ulikuwa unafanya kazi gani na nini kilikupelekea uache kazi?
Okay. Mimi ni mkadiriaji majenzi kitaaluma au quantity surveyor. Wengine wanatuita engineer, cost engineer. Kwa hiyo nilikuwa nimeajiriwa kwenye very good company ambayo iko karibu na hapa. Lakini katika kufanya ile kazi nikagundua kwamba I was not passionate with. Nilikuwa natumia nguvu nyingi sana na kutumia akili, nilijitahidi kwa uwezo wangu, lakini wakati nafanya ile kazi nilikuwa najitolea kufanya UMC kwenye birthday parties, kwenye chochote kile. Kwa hiyo nikasema hapana, nikaanza kupima kwamba miaka 5 mbele hii kazi inanipeleka wapi, nitakuwa nani? Kwa hiyo mwaka jana kuna redio walinialika ya online, nikawa natangaza, kwa hiyo nikawa na vitu viwili, UMC na utangazaji. Kumbe nimetoka kazini nimechoka, lakini nikienda kwenye kutangaza au nikienda kusherehesha, mbona vibe linakuja, yani niko siuoni uchovu.
Uchovu huuoni tena.
Kwa hiyo ikabidi nianze kupima. Kwa hiyo ilinichukua kama miezi 6 kufanya hayo maamuzi ya kuacha kazi kwamba huku siko. Inabidi sasa kama hii kazi inanichosha kwa style hii, inamaanisha kwamba UMC na utangazaji itanifavor zaidi. Ni kitu ambacho nakipenda zaidi. Kwa hiyo inabidi sasa nifanye tu maamuzi magumu, niache kazi alafu niingie kwenye UMC.
Umesema kwamba haukuwa passionate na kazi yako ambayo ulikuwa unaifanya, lakini umesomea sasa hivi.
Na ndo profession yako.
Miaka mingapi chuo? Sio miaka 4 umesoma?
Miaka 4, si ndio?
Yes, miaka 4. Yeah.
Umesoma miaka 4. Wewe kwa nini kwanza ulichoose kwenda kusomea kitu ambacho ulikuwa hauko passionate nacho?
Okay. Kwenye kuchagua siwezi nikalaumu wazazi au walezi. Mimi wazazi wangu walifariki miaka ya nyuma kidogo, ambaye baba ni kama miaka 12 sasa, mama ni miaka kama 17 au 19. Kwa hiyo niliishi na watu mbalimbali, watu wengi. Kwa hiyo mazingira yanachangia sana wewe kukuza kile ambacho kiko ndani yako. Kwa hiyo yale mazingira nilikuwa nikiishi, kuna mazingira mengine yalikuwa ya hofu kutokutoa kile kilichoko ndani yangu. Kwa hiyo wakati napokuja wakati wa chuo, kaka zangu hawakutambua vizuri, lakini UMC nilikuwa nimeshaanza toka form 4. Kwa hiyo hawakutambua wala kujua ile nguvu ya mimi kusema kwamba ninaongea mbele ya hadhira au nini.
Aha.
Kwa hiyo ndio iliyopelekea, kwa sababu wananijua mimi nyumbani kwamba ndo mwenye akili kuliko wao. Yaani wana admit kwa sababu nilisoma PCM na baada ya hapo wakaona yes, kwa hiyo wakaona
Makozi magumu magumu yani.
Na ulikuwa unapasua wewe.
bwana wakaona wewe kwa nini usisome tuzo za engineering? Lakini kidogo naweza nikarudisha nyuma ni kwamba nilikuwa napenda kuwa rubani sana nikiwa mdogo. Kwa baba
Yani huyu mambo yake magumu.
alikuwa tayari ananitengenezea ile channel, lakini baba alipofariki nikashindwa, ila sikuacha. Form 4 nilifanya project ambayo iliniwezesha mimi kwenda KIA. Form 6 nikafanya. Baada ya form 6 nikajaribisha, alikuja sponsors kutoka South Africa, nikaenda Arusha ku apply, lakini sikupata. Kwa hiyo nikasema kwa nini kuendelea kuhangaika, nimeshajaribisha ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado still naweza nika make it up kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ndo maana kwamba wakati wa kuchagua chuo ikabidi nichague kozi ambazo ni za engineering, na sikuwa na uelewa huo exactly kwamba huku ni nini. Mtu niliyempata aliyekuwa kwenye hii kozi ni Mchaga. Akaniambia Wachaga wengi wako huku, wewe huku kuna hela, ingia. Unaweza ukaona. Kwa hiyo mazingira ni mazingira na watu wanaokuzunguka wanachangia sana katika kile ambacho unaweza kujua, kwa sababu unakuwa kadri unavyokuwa, mazingira ambao utakuwepo, unaweza ukatoa kile kitu au usikitoe kile kitu ambacho kiko ndani yako. Yes.
Nimejifunza kitu, lakini wakati umepata kazi, kazi ulifanya miaka mingapi?
Yes. Okay. Nilimaliza 2017, baada ya hapo nikajitolea sehemu mbalimbali kufanya kazi hata serikalini. Na baada ya hapo nikawa kuna ujenzi na usimamia Kibaha. Kwa hiyo nikawa mi ndo kila kitu, yani ndo supervisor, ndo kila kitu kwenye ule ujenzi. Wakati nafanya kule nikaalikwa kwenye hiyo kampuni, kuna mtu akaniambia kuna interview, njoo ufanye. Nilipoenda kufanya ile interview ilikuwa ni ya senior QSs. Senior quantity surveyor ambao ni zaidi ya miaka 5 hata 10. Lakini nilivyoenda I was the only girl na wote walikuwa ni ambao ni zaidi ya miaka 5 10.
Wakubwa.
Yes. Kwa hiyo watu wakawa wanashangaa, lakini nikafanya kwa sababu sisi interview zetu za sana sana watu engineering au QS unapewa michoro. Unapewa michoro kwanza uweze kutoa zile quantities na nini kwa ajili ya prices, kwamba how do you take off, I mean kufanya ile mahesabu sasa.
Ya majengo.
Yes. Kwa hiyo sisi interview zetu hazianzi theory. Unajua theory unaweza ukadanganya.
Ndio.
Unajua pale ndo utajua wewe uko vizuri au la. Kwa hiyo nilivyofanya, nilivyotoka nikasema ilikuwa ngumu. Nikamwambia the mama aliye ni connect pale. Nikamwambia hapana, huu ilikuwa mgumu sana. Mimi nadhani bora nikasupervise tu ule ujenzi. Nilipoenda kule hadi nikasahau, wakaniambia watakupigia because wewe ndo msichana pekee uliyekuja, tena uliwahi kuliko wale waliokuwa wanastahili, uliwahi kabla ya muda, kwa hiyo wanaweza wakakuconsider, just wait, unaweza ukaitwa muda wowote. Nikamwambia okay, nikipata nitakuja. Nikasahau, ikapita miezi 3. Nashangaa niko kwenye mizunguko yangu na napigiwa simu mchana, andaa kila kitu, kesho tunahitaji QS. Ikabidi nimpigie
Unasema QS ndo mchoro.
quantity surveyor.
Ah, manake unabidi utuambie, si hapa
Kwa survey ni jamani, engineer mwenzenu
Yani,
hatujui QS.
kuna kozi ndio maana tulikuwa tunawaangalia
okay.
Ah, kwa hiyo
tulipokuwa mnasoma kwa chuo tuwaelewe wale.
Okay.
wanakuhitaji kazini kesho hiyo.
Kifupi ni QS kwa sababu okay, kuna nchi ambayo wanaita cost engineer kwa sababu sisi tunatoa zile cost kabla ya ujenzi, wakati wa ujenzi na baada ya ujenzi.
Okay.
You see? Kwa hiyo kwa Kiswahili ndio mkadiriaji majenzi.
Yes.
Lakini kwa Tanzania ni quantity surveyor.
Aha.
Kwa hiyo kuna different countries wanavyoita quantity surveyor au cost engineer. Kwa yes.
Okay.
So after that walivyonipigia vile, nikampigia moja mlezi wangu na ule ujenzi na usimamia, nikamwambia sasa mimi nimepata huku kazi inakuwaje, inabidi nikabidhishe kila kitu. Wakaniambia okay, hamna shida, just go there. Kwa hiyo nikaenda. Hiyo ilikuwa ni 2018.
Ukaanza kazi. Ehe.
So 2018 mwaka ulivyoisha nikajievaluate na kile ninachokifanya. Lakini nikiwa chuo mwaka wa mwisho nilikuwa nauza juice na wapelekea ma lecturer. Wakaanza kuniambia, "Selina, nadhani hii ulikozi ulisoma kimakosa. Nadhani huku ndo unafanya vizuri." Kwa hiyo walikuwa wanajua UMC na hiyo kuuza juice. Mbona uko vizuri kwenye biashara na hii ya UMC? Kwa nini usiendeleze baada ya hapo? Kwa hiyo kuna some lecturers ambao baada ya mimi kupata kazi hawakuwahi kuamini mpaka hadi naacha. Kuniambia hatuamini. Kwa nini? Wewe tunajua QS ilikusumbua sana chuo. Nilipata supplementary, nilipata carryover hatari sana. Kwa hiyo mpaka ile miaka 4 kuisha ilikuwa ni tabu. Kwa akaniambia it's okay, you just study hard, umalize, baada ya hapa ingia tu kwenye biashara. Yaani huku kabisa tu, yani siko.
Siko.
Kwa hiyo wakawa wameshaelewa. Kwa hiyo walikuwa wawili, so wakani hold sana, walinisaidia sana wakati niko chuo. So flashback kwa form 6 nilivyomaliza baada ya kwenda jeshini, nilikuwa mwalimu.
Umeenda jeshini, Selina.
Yes.
Ah, hatari sana, eh?
Nilikuwa mwalimu wa form 2 na form 4. Nafundisha geography na hesabu, alafu at the same time nilikuwa nauza mandazi.
Kwa hiyo ulikuwa mfanyabiashara, yani ulikuwa mjasiriamali from a very young age, si ndio?
Multi, multi, multi yani.
Yeah, yes. Huwa napenda kujishughulisha. Kwa hiyo nikaona kwamba hata na kile nikaanza ku flashback na hiyo kufanya UMC kuanzia form 4 for the first time siku ya graduation yetu nikaamua kufanya UMC. Walikuwa wanahitaji mtu wa kutaja zile zawadi za walimu na kukata keki. Watu wanaogopa, mimi nikasema nipe. Nikafanya. Kwa hiyo ikawa surprise. From there nikafanya harusi moja Rombo. Baada ya hapo hata Dar es Salaam kuna mahali MC akazingua kuja sherehe, mimi nikamwambia nipeni. Wewe unaweza? Nikamwambia nipeni. So from there nikawa nafanya hivyo. So
Kwa hiyo fast forward uko kazini 2018 umeanza kazi ukaacha kazi 2020.
yeah. Yes. Kwa hiyo hapo nilikuwa nimefanya kazi ni mwaka na nusu in that company.
Aha. Unalipwa vizuri Celine,
Yes. Yes.
Na of course engineer.
kazi nzuri, ukaacha kazi, ulijikusanya kwanza uweke hela kwanza au
Au ulifanya? Ulisema liwalo na liwe twende humo humo.
maana umesema imekuchukua miezi 6, ulikusanya kwanza hela kwamba hapa afu ndo niache kazi.
Okay. Ile katika kufanya maamuzi, kuna what I thank God ni kuna shemeji yangu na dada yangu fulani hivi walikuwa wananisaidia. Mi nimekuzwa na watu ambao sio ndugu zangu wengi sana.
Ndiyo. Yeah.
Wote hao unasema dada na shemeji, lakini wengi sio ndugu zangu that direct.
Yes. Kwa sababu wazazi wako walifariki ukiwa mdogo.
Yes, nilikuwa nawashirikisha kwamba nipo kazini lakini sifurahii kazi, naona inanichosha.
Ndiyo.
Sasa nafanyaje? To be honest, sikuweza kusave.
Yeah.
To be honest, kwa sababu kulikuwa na majukumu ambayo nilikuwa inabidi nisaidiane na kaka zangu. Kwa hiyo sasa nikasema siwezi nikawa mbaili kusema ni save for my own wakati kaka zangu na ambao walikaa nyumbani almost 2 years for mimi nisome.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna mdogo wetu wa mwisho nikasema mimi nita take some responsibilities kwa ajili ya ule mdogo wangu. Kwa hiyo whatever that I will get lazima nifanye kitu kwa ajili ya mdogo wangu wakati wa likizo na wakati anaporudi shule. Kwa hiyo ikawa tumegawana majukumu na kaka zangu. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kufanya yale maamuzi nikasema nikiendelea kujionea huruma kusema niendelee kubaki, unajua kwenye kubaki kwenye ajira kusema unasubiria kusave, you will never make decision ambazo ziko right au you will never wait, hela haijawahi kutosha kufanya kitu. Kwa hiyo nikasema no, ninachotaka kufanya ni UMC na kujitolea kwenye utangazaji. Najua kwenye UMC hata nikipata kazi moja hela, yani hata moja kwa mwezi itanifanya nisogee.
Hela. Ni kweli.
Kwa hiyo nikasema nikifanya mbili kwa mwezi itakuwa ni zaidi hata ya ile ambayo napata ofisini. Kwa hiyo nikapiga mahesabu, nikapiga mahesabu. The good thing 2018 nilikuwa nimemtafuta Dr. Chris. Awe my mentor, yes, Dr.
Chris Mauki.
Chris Mauki awe my mentor. Sasa nilipofika kwake alinipa kitabu cha Mwalimu Makena, Sanaa ya Uneni. Kukisoma kile akaniambia umeelewa nini, I gave him the feedback. Lakini the moment sasa nataka kuendelea na sessions za mentorship, ndio ile nikapata kazi. Nikabidi niwe honest kwake, nikamwambia sasa kazi inanibana, kukutana tena sitoweza. So akaniambia it's okay. Siku akashangaa akaja in that office kufundisha, kutrain. Akaniambia hey, so you are here. Okay, nimesahau. Okay, fine. Basi it's okay. This is a blessing. Emfanya alafu you gave me a feedback.
Mwaka huu nilivyoacha kazi nikakumbuka, nikamtafuta, nikamwambia unajua nini Dr. Chris, nimeacha kazi and nataka nifuate passion yangu. Naona this is not my passion, natumia energy nyingi. Akaniambia okay, pole na hongera kwa hayo maamuzi, kwa sababu that's the huge risk watu wengi kufanya tena especially lady.
Very. Sio watu wengi. Sasa tuongee safari. Umeandika Safari Kufikia Shauku ya.
Safari kufika shauku.
Hiki ndio kitabu mtu akisoma hiki kitabu anapata historia yako yote. Si ndio?
Hii ni half, like, kuna vitu viko humu.
Anapata yes, historia yako yote, lakini pia anapata the thing ambacho nimependa ni kwa Kiingereza wanasema guts.
Yes.
Sijui kwa Kiswahili inaitwaje.
Uthubutu.
Uthubutu. Unao, yani unao sana yani. Kwa sababu da steady income unajua kila mwisho wa mwezi ambao guaranteed, mtu kuiacha kwenda tu kwenda huko kuidance sio
Wewe engineer wewe. Miaka 4 chuo.
Na hujawahi kujuta.
kitu
Sijajuta kwa sababu hapa nilipofika, yani ndio shauku yangu, na nilikuwa nimejiwekea target miezi 6 kabla sijafikisha miaka 2 ya kuwepo kazini.
Ndo shauku yake.
Nataka nifanye something tangible ambacho kitanipa income au kitanifanya kwamba okay, huku ninakoelekea ndio. So the good thing within it ndio ile nikawa nimepata connection to MC Luvanda, MC Makena, Mr. Rodrick. Kwa hiyo wote na Dr. Chris wakawa wameelewa. What I thank God kwamba walielewa what I was going through. So wote wakawa wamenishika.
wakakushika mkono.
Yes.
Na mpaka kwenye uzinduzi pia nimeona it was a very powerful event.
Yeah.
Hongera sana Celine.
So, thank you.
Hongera sana Celine. Unaweza ukamfollow Instagram. Instagram ni ya Celine.
Selina_Conrad na MC Sekosh_events.
Jamani MC jamani.
Okay, nadhani jina lake mmekuwa mnaliona hapo wakati anaongea. The reason why tumekuwa na Celine hapa kwa sababu ana very inspiring story, especially kwa wasichana kama sisi, wasichana kama nyinyi ambao mnaangalia sasa hivi, ambao mko kwenye kupambana kutaka kufikia ndoto zenu. Ndio maana tutakuwa na story kama hizi mara kwa mara ili tu tuji-inspire, tuone kwamba inawezekana. Kama huyu anaweza kufanya story yake, na mimi naweza, na mimi naweza, na mimi naweza. Hiyo ndio sababu yote. Kabla hatujaondoka Najma.
Kuna wengine wanataka kusoma
Muhimu sana. Haya, wengine ambao mnataka kwenda shule, sio ndo Celine kafanya, usifanye kile ambacho mwenzako amefanya kama uko tayari, utaanguka.
Yes. Ndio.
Haya, The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo kinachopatikana Mwenge na Sinza Mapambano. Nenda basi pale, nenda kajidahili, kajiunge na muhula wa masomo ngazi ya diploma na certificate mwaka 2020 Machi walianza. Kwa mpaka sasa hivi wanaendelea, bado una nafasi ya kwenda kujiunga. Kozi ni kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, lakini pia kuna ofa ya kozi fupi kama Computer Application, Electrical Installation, CCTV Camera, wewe tu Video Production. KITM ni chuo pekee Tanzania ambacho unaweza kujifunza IT kwa vitendo zaidi kuliko nadharia. Haya, wewe sasa unataka nini kingine? Na kimesajiliwa hichi chuo kabisa na namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Ngoja nikutajie namba za simu ambazo ni 0745561090 au 0652835123. The Kilimanjaro Institute of Technology Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
kwa maendeleo ya viwanda. Basi mpaka hapo sisi hatuna la ziada, tunasema kwa heri, tukutane tena kesho saa 5 kamili hapa hapa EastAfricaTV. Ulikuwa nami Mae pamoja na Boke pamoja na Najma, lakini tulikuwa tuna mgeni wetu hapa Selina pamoja na Jetruda, yeye ameshaondoka.
Selina.
Mpaka kesho tena, bye.
Bye bye.